Kama kuna mtu atafurahia akiona kuwa Samia ametoka kwa hicho kiti na kuenda nyumbani kabisa, ni mimi. Kama kuna mtu atafanya sherehe ile siku yenye atasikia kuwa Samia ameenda nyumbani, ni mimi, na niko na sababu mbona. Mimi nilivyoona yale ambayo Samia alifanyia Watanzania, iliniuma hata kama mi si Mtanzania. Iliniuma na ikaniuma vibaya sana. Maana wale ni binadamu, wale ni watoto wa watu, wengine ni wazazi wa watu ambao waliteswa na kudhulumiwa vile mliweza kuona tarehe 29. Na ndio maana tunajikaza, tunajikakamua kuwapea Watanzania moyo kuwa tuko pamoja na nyinyi. Hata kama hatutakuja hapo kuwasaidia tarehe 9, ni mjue kuwa sisi tuko pamoja na nyinyi, na kama ni kwa maombi tuko tayari kuwaombea na tunaendelea kuwaombea kila siku. Na nyinyi mung'ang'ane, mjikakamue, muhakikishe kuwa mumemtoa Samia kwa hicho kiti. Najua Afrika ni moja. Wanasema kuwa Afrika ni moja. Na sisi kama Afrika tumesema kuwa lazima tung'ang'anie Tanzania. Na kung'ang'ana si eti tutatoka hapa kwetu tukuje hadi hapo tukuje kupigana na Samia. Hapana. Hii kuongea tunaongea hivi, tunawasaidia. Maana tuliweza kuona kuwa nyinyi kama Watanzania kuna ile haki yenye mama amewanyima, kuna ule uhuru ambao mama amewanyima sasa hivi, ambapo kuongea imekuwa ngumu, ambapo kukuja kwa kamera na kusema kile ambacho mnapitia imekuwa ngumu sana. Lakini msifikirie hatuoni, msifikirie hatujui. Yale yote ambayo mnapitia tunayajua na tunayajua kabisa, ingawa hamna uwezo wa kuyaelezea kwa mitandao. Sababu ni gani? Samia ni mama ambaye sijui ni mama wa aina gani. Nilikuwa napitapita mahali nikapata mahali watu wakimuongelea Samia, nami nikasema haya wanayoongea ni ya ukweli. Haya, sikia nikuambie, na ukiendelea kusikia tafadhali niponyeshe kwa hii account, subscribe, maana mimi nitaenda kukuletea mambo yote, hata yale ambayo wameogopa kuongea kwa mtandao, mimi nitakuletea hapa hapa kwa Siasa Mashinani. So make sure umesubscribe kwa hii account. Sikiza sasa nikuambie, Samia na serikali yake ina mambo ambayo inaendelea kupanga kuhusu tarehe 9. Lakini niwatoe hofu kuwa msije mkayaeka kwenye masikio yenu na yasije yakawaingia yakafanya mkakosa kutokea tarehe 9 mkaenda kupigania haki yenu. Waache wapange, waache wapange kile ambacho watapanga, waache waseme kile ambacho watasema, lakini simama na ule msimamo wenu kuwa tarehe 9 mtakuwa pale barabarani, mtakuwa pale vijijini, na wimbo uwe ni wimbo wa amani na haki. Maana msipofanya hivyo, maana mkiogopa msije mkatokea, Samia ataendelea kukaa kwa hicho kiti, ndiye ataingia akae vizuri sasa, na ndio sasa ataendelea kupanga maovu na ndio hamtasaidika kabisa. Nilitengeneza hii video kuwatoa hofu na kuwaambia kuwa msije mkayasikia, maana kuna wale watu ambao ameweka kwa mtandao. Najua si wote ambao wanatakia Tanzania mema. Kunao wale ambao ni vikaragosi vya Samia. Kunao wale ambao wanapewa shilingi mbili mbili na wanamuunga mkono. Wasije wakawatatisha, wasije wakawaambia mambo na yakawaingia mkakosa kujitetea kama Watanzania. Maana watakuja, mwezi ndio huu, tarehe 9 inafika, tutaanza kuwaona wakikuja na vitisho zao. Vitisho zingine hata ni za aibu. Uliweza kuona kama yule afisa mkuu wa polisi anakuja na vitisho ambazo hazifai. Eti waendeshaji bodaboda, waendeshaji tukutuku wasiekewe mafuta zaidi ya lita 2. Sasa hiyo itasaidia nini? Kama ni kutoka, toka, toka hata na miguu. Tembea hata na miguu. Kama wanaona hizo bodaboda, hizo tukutuku ndizo mtatumia kama usafiri, inuka asubuhi na mapema, tokea barabarani. Lengo ni kuikomboa Tanzania. Kuna mambo yanatendeka Tanzania ambayo Samia anafikiria watu hawayajui. Kuna mauaji yanaendelea, kuna kukandamizwa, watu wanakandamizwa mahali ambapo Samia anafikiria kuwa watu hawayajui na hawayaoni. Hayo yote ndiyo yanachangia, hayo yote ndiyo yanafanya muweze kutokea tarehe 9, ili angalau hata nanyi mkuwe na ile uhuru wa kuongea, angalau mpate ile haki inaitwa freedom of expression. Mtu unaweza toka hivi ukasimama ukajielezea, ukasema sisi kama Watanzania ama sisi kama Gen Z Watanzania tulikuwa tunaomba hili na hili haliendi sawa, ama hili na hili tunaomba litendeke. Hey, lakini sasa hivi vile tunaongea, hilo kwa Watanzania halipo. Hilo kwa Watanzania halisemeseki. Maana Samia Suluhu amewafungia Watanzania. Maana Samia amewafinyilia Watanzania. Hawawezi hata kuongea, hawawezi hata kusema. So mimi kile ambacho ninawaambia Watanzania, yale ambayo wamepanga yasije yakafanya mkaogopa kuipigania nchi yenu. Piganieni nchi yenu na msije mkaogopa kuipigania. Na kila ambacho nawaomba wapendwa, wenye mnaniangalia kwa hii channel, kama huja subscribe, tafadhali subscribe. Na kingine ninawaomba tafadhali mweke like kwa hii video. Ukiangalia niwekee like, and that's the only support you can give me.